Ukitaja jina la Juma Kaseja Juma kisha ukataja jina la Aishi Manula, bila shaka kichwani mwako kuna picha nyingi zinakujia. Lakini kama sijakosea, ile iliyo kubwa na ya kiufanano miongoni mwao ni Utanzania One. Makipa wengi wameitwa majina mengi tena tofauti tofauti, wengine waliitwa mikono mia, wengine screen protector, lakini linapokuja swala la timu ya taifa, basi Kaseja na Manula kwa pamoja lao ni Tanzania One. Neno Tanzania One mara nyingi hutumika kwa magolikipa likilenga hasa kuonyesha kuwa katika nchi ya Tanzania huyo ndiye golikipa bora namba moja na anayestahili kuiwakilisha nchi katika milingoti mitatu. Leo kazi yangu ni moja tu, kukuonyesha kati ya Aishi Manula na Juma Kaseja ni golikipa yupi amecheza katika kiwango cha juu zaidi ya mwingine. Hapa nitakwambia kwa nini Manula anaitwa Tanzania One na kwa nini Juma Kaseja naye aliitwa Tanzania One. Kiufupi hapa nitakwambia ni nani kati yao ni Tanzania One wa kweli. Nitakwambia kiviwango ni nani bora zaidi kipindi hicho Kaseja akiwa kwenye peak na sasa Manula yupo kwenye peak. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Juma Kaseja alizaliwa Aprili 20 mwaka 1985, ikiwa na maana hadi sasa na miaka 37. Kaseja ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma na safari yake ya soka ilianzia katika akademi ya National chini ya kocha Kudura Musa Ulenga na Hamisi Mabo kabla ya kuonekana katika mashindano ya UMITASHUMTA ya mwaka 1997 akiwa na shule ya msingi Karuta ya mkoani Kigoma. Mwaka 2000 akiwa katika sekondari ya Makongo ya jijini Dar es Salaam, Kaseja alichaguliwa kujiunga na kikosi cha timu ya taifa cha vijana chini ya miaka 17. Kisha mwaka 2001 akajiunga na timu ya Moro United iliyokuwa ikishiriki ligi kuu Tanzania bara. Kiufupi, Juma Kaseja alianza kucheza ligi kuu mwaka 2001 kabla ya kujiunga na Mtibwa Sugar kwa kipindi kifupi, kisha kusainiwa na Simba na kudumu kwa miaka 11 kuanzia mwaka 2003 hadi 2014. Kaseja ni miongoni mwa magolikipa mashuhuri waliozitumikia klabu mbili za Simba na Yanga, kwani mwaka 2014 alijiunga na Yanga na kucheza kwa mwaka mmoja kabla ya kutimkia Mbeya City mwaka 2015, kisha Kagera Sugar mwaka 2016 na hadi anamaliza karia yake akiwa na KMC kuanzia mwaka 2018. Kiujumla unaweza kusema Kaseja hadi sasa amezichezea jumla ya klabu 7 za ligi kuu Tanzania bara na hadi sasa ana miaka 21 akicheza kama golikipa katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia usije ukasahau hadi anatundika daluga ndiye aliyekuwa golikipa mwenye umri mkubwa zaidi ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Twende tukamuone Aishi Salum Manula. Aishi Manula alizaliwa Septemba 13 mwaka 1995, ikiwa hadi sasa ana jumla ya miaka 27. Aishi ni mwenyeji wa Kilombero mkoani Morogoro. Harakati za soka zilianzia katika timu yake ya mtaani chini ya kocha Michael Mandevu mwaka 2010 kabla ya kuonekana na viongozi wa soka mkoani Morogoro katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga B, kisha kuitwa kushiriki katika mchujo wa timu za Copa Coca-Cola mkoani Morogoro. Safari ya Manula kuonekana ilianzia hapo, kisha akaitwa Serengeti Boys. Baadaye Julai 2012 akaenda Azam na Agasti 2017 akajiunga na Simba Sports Club. Kiujumla Manula ana miaka 10 hadi sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Je, kwa nini wote wanaitwa Tanzania One? Tuende tukaone takwimu zinasemaje kati ya Manula na Kaseja. Aishi Manula. Hadi sasa Manula anashikilia rekodi ya kuchukua tuzo ya golikipa bora mara 5 mfululizo, huku msimu wa mwaka 2020-21 akichukua tuzo ya golikipa bora wa mashindano yote kwa maana ligi kuu na Azam Sports Federation Cup.
Takwimu zinaonyesha hadi sasa Manula ana mataji ya ligi kuu matano, shirikisho mawili na Mapinduzi Cup matatu. Umaarufu wa Manula ulianzia kule Azam baada ya kuisaidia timu yake kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya kwanza mwaka 2014. Kisha akaja kufanya vizuri pia akiwa na Simba na hata kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, ubingwa ambao uliipa Simba fursa ya kwenda kushiriki kimataifa na huko Manula akajizolea umaarufu mkubwa. Takwimu za kimataifa zinaonyesha Manula amecheza mechi 25 za klabu bingwa Afrika akifungwa goli 30 akitoa clean sheets 13 katika dakika 2250. Lakini pia katika michuano ya shirikisho Afrika Manula amecheza jumla ya mechi 12 akifungwa jumla ya goli 12 na kutoa clean sheets 5 katika dakika 1080 alizocheza. Hii inafanya Manula kucheza jumla ya mechi 37 za kimataifa akipata kadi za njano 4 akifungwa magoli 42 na kutoa clean sheets 18 katika dakika 3330. Acha twende kwa Kaseja. Kaseja akiwa Simba katika msimu wake wa kwanza tu aliifikisha timu hiyo fainali ya kombe la Kagame nchini Uganda ambako walifungwa 1-0 na wenyeji wao Sports Club Villa. Msimu huo huo wa mwaka 2003 Kaseja aliiongoza Simba kuitoa Zamalek ya Misri katika ligi ya mabingwa Afrika na kucheza hatua ya makundi ya michuano hiyo ikiwa ni miaka 10 tangu Mohamed Mwameja aiongoze Simba kucheza fainali ya kombe la Afrika na kufungwa na Stella Abidjan. Mwaka 2010 aliiwezesha timu ya Tanzania bara kutwaa kombe la Challenge. Kaseja hadi sasa ameshatwaa mataji 7 akiwa na Simba. Miongoni mwa mataji hayo ni ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara 2003, 2004, 2007, 2010 na 2012. Jumlisha na ubingwa wa mwaka 2009 na 2014 aliotwaa na Yanga, lakini pia ana kombe la Tusker la mwaka 2003. Si hivyo tu, Kaseja pia ana mataji mawili ya Mapinduzi. Katika kipindi chake chote cha umahiri langoni, Kaseja aliitwa TanzaniaOne baada ya kuwa vizuri kwa upande wa timu ya taifa pia. Twende tukaone wawili hawa wapoje kitakwimu katika timu ya taifa. Aishi Manula amecheza jumla ya mechi 51 za timu ya taifa huku Kaseja akicheza jumla ya mechi 79. Manula ameshiriki mashindano 4 katika timu ya taifa huku Kaseja akishiriki mashindano matatu pekee ukiachana na mechi za kirafiki zilizo chini ya ratiba ya FIFA. Katika michuano ya kufuzu AFCON, Manula amecheza mechi 14, amefungwa goli 12, amepata clean sheets 5 katika dakika 1260, huku Kaseja amecheza jumla ya mechi 5 akifungwa goli 10 akipata clean sheets 1 katika dakika 660 alizocheza. Manula ameshiriki michuano ya kufuzu kombe la dunia, amecheza jumla ya mechi 6, amefungwa goli 11, ametoa clean sheet 1 katika dakika 494. Kaseja yeye amecheza mechi hizo jumla ya 12, amefungwa goli 19, ametoa clean sheet 1 katika dakika 1110. Manula amecheza mechi 5 za kirafiki za kimataifa, amefungwa goli 4, amepata clean sheets 2 katika dakika 450, huku Kaseja akicheza mechi 5 za kirafiki akifungwa goli 10, akipata clean sheets 2 katika dakika 314. Nyongeza katika hilo, Manula amecheza michuano ya AFCON, amecheza mechi 2, amefungwa goli 5 huku hakupata clean sheet katika dakika 180. Hizo ndizo takwimu zao kimataifa. Kwa haraka haraka twende tukazione sifa kuu zinazowabeba makipa hawa kiasi cha kila mmoja kuitwa TanzaniaOne. Manula ni miongoni mwa magolikipa maarufu nchini baada ya kujiunga na Azam, kisha umaarufu wake ukaja kuongezeka zaidi baada ya kujiunga na Simba. Manula kwa sasa anaitwa Air Manula, jina ambalo limetokana na kuchomoa shuti la Abdul Suleimani Sopu katika mechi ya Ndanda dhidi ya Simba mkoani Mtwara. Kutokea hapo Manula akawa anaitwa jina hilo ikiwa ni matokeo ya uwezo wake wa kufanya paring na kutoa michomo katika lango lake kwa kupaka mipira mafuta. Mbali na sifa hizo, Manula ni miongoni mwa magolikipa wakali wanapokuwa langoni, hasa dhidi ya uzembe wowote wa safu yake ya ulinzi. Manula huwapanga na kuhakikisha analindwa ipasavyo. Kiufupi, Manula yupo serious sana. Sifa nyingine anayombeba ni uwezo wake wa kutumia miguu yote tena kwa usahihi mkubwa. Uwezo huu huisaidia timu na benchi la ufundi kumtumia Manula katika mashambulizi ya kushtukiza kutokana na uwezo wake wa kutawanya mipira kwa usahihi katika maeneo yote ya uwanja kwa kutumia miguu Yake. Kwa upande wa Juma Kaseja mambo ni mengi kidogo. Jamaa katika ubora wake anasifika sana kuchomoa mikwaju ya penalti. Hata mwaka 2003 Simba wakiwavua ubingwa Zamalek ni matokeo ya Juma kuokoa mikwaju miwili ya penalti. Lakini hata kabla ya mechi hii dhidi ya Wasaus, Kaseja alivusha Simba kwa kuokoa penalti, lakini pia bila shaka unaikumbuka mechi dhidi ya Burundi. Bila shaka unaikumbuka mechi ya Simba dhidi ya Kagera Sugar mbele ya Rais Magufuli. Kaseja alichomoa penalti ya dakika za mwisho ya Emmanuel Okwi na kuifanya Simba kukabidhiwa kombe kwa kipigo mbele ya Rais. Si hayo tu, Kaseja ndiye golikipa pekee nchi hii mwenye magoli mengi kuliko baadhi ya wachezaji wa ndani. Huyu ni miongoni mwa magolikipa wanaojiamini zaidi. Katika ushindi wa goli 5 Simba wakiwazaba Yanga, Kaseja alifunga goli moja. Msimu wa 2018-19 dhidi ya Toto Africans, Kaseja alifunga pia penalti. Kaseja ni golikipa mwenye sifa nyingi za kipekee yake, kwani anajiamini sana. Lakini pia sifa nyingine inayombeba Kaseja ni uwezo wa kutumia miguu yake kupiga pasi na kuanzisha shambulizi kuanzia golini kwake. Huyu Kaseja mnayemuona sasa hivi ni Diarra aliyezeeka. Lakini pia Kaseja miguu yake ina macho, akianzisha mpira kwa kupiga ndefu, ujue kabisa lazima mpira ufike kwa mchezaji lengwa. Hii hurahisisha mashambulizi ya kushtukiza na kutoa nafasi ya timu kupata goli. Acha nimalize kwa kusema kiwango cha Manula kwa sasa bado hakijafika hatua ya kulinganishwa na Kaseja. Hadi sasa Kaseja ataendelea kuwa na heshima kubwa nchini. Huyu ndiye Tanzania One. Manula anaweza kuwa Simba One kwa sasa, akapewa heshima yake kutokana na uwezo alionao, lakini bado hajafikia makali halisi ya Kaseja katika umri kama wake. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie kwa upande wako wewe, ni nani anafaa kupewa heshima ya Tanzania One kati ya Kaseja na Manula? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.